Naibu Mkuu wa Chuo Taaluma, Utafiti na Ushauri wa Kitaalamu wa Chuo cha Uhasibu Arusha, Profesa Epaphra Manamba, ametoa angalizo la kuepukwa kwa mahusiano ya kimapenzi baina ya watumishi na wanafunzi vyuoni. Profesa Manamba ametahadharisha kwamba ikiwa hali hiyo itaachwa iendelee na kuota mizizi, inaweza kusababisha anguko kitaaluma pamoja na kuzorotesha ufanisi wa kazi. Tahadhari hiyo imetolewa wakati wa bonanza maalum la michezo chuoni hapo, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha wiki ya kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi duniani.
Wapo wafanyakazi na hasa walimu ambapo wanaanzisha mahusiano na wanafunzi. Hilo kwa kweli lazima niseme hapa kabisa siku ya leo ni kwamba hicho kitendo hakikubaliki kabisa kwa nguvu zote. Na hakikubaliki kwa sababu gani? Uhusiano wa wanafunzi na mwalimu una utata, kwa sababu wewe mwalimu ukiapproach mwanafunzi, mazingira yaliyopo anaweza akubali, lakini kwa mazingira tu kwamba wewe unamfundisha. Sasa inapotokea hivyo, ikitokea mwanafunzi kwa mfano amefeli, wewe umesababisha, na ikitokea mwanafunzi amefaulu, wewe umesababisha. Kwa hiyo hilo kitendo niseme kwamba hakikubaliki, na ikitokea imebainika hivyo, hatua kali sana zitachukuliwa za kisheria.
Kando na wanafunzi na watumishi wa Chuo cha Uhasibu Arusha, vilevile bonanza hilo limewashirikisha wanafunzi na watumishi kutoka chuo cha City College cha Arusha, likihusisha michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, mpira wa pete pamoja na kikapu. Kwa upande wake, meneja rasilimali watu katika Chuo cha Uhasibu Arusha, Hakim Ibrahim, akizungumza wakati wa bonanza hilo, ameongeza kuwa kusanyiko hilo ni sehemu ya kuimarisha afya na ushirikiano kati ya wanafunzi na watumishi chuoni.
Leo siku kama maalum ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, sisi tumeamua tuadhimishe leo kwa mfumo wa kufanya mazoezi na kucheza mechi kama bonanza wafanyakazi na wanafunzi. Pia hii imechangia kiasi kikubwa kushirikisha, kuongeza mahusiano kati ya walimu na stafu pamoja na wanafunzi wao. Maana tumejumuika kwa pamoja na tutacheza mechi ya pamoja kama bonanza. Kwa hii inaongeza mahusiano baina ya jamii ya wafanyakazi, walimu pamoja na wanafunzi kuwa kitu kimoja. Pia na jamii inayotuzunguka Chuo cha Uhasibu Arusha.
Baadhi ya wanafunzi waliojitokeza kwenye bonanza hilo wameonyesha kuunga mkono uwepo wa tukio hilo, huku wakibainisha kuwa michezo inatoa mchango mkubwa katika kuwapunguzia vijana hususan walio vyuoni kujiingiza kwenye vitendo vya makundi hatarishi ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya.
Ni kweli michezo inasaidia sana kwenye maadili. Ukiangalia pia inakufanya unakuwa physical fit, unaondoa stress, na pia kwa sasa hivi karne yetu hii tunaondoa ile, unajua yale mambo mengine. Kwa hiyo unakuta mtu unaachana na kufikiria vitu ambavyo havina maana, unaenda labda kwenye mikutano ya watu isiyokuwa na maana, unapata kukutana na watu labda wenye matatizo, mwisho unakuja kupata maradhi. Kwa hiyo ukijishughulisha na michezo unakuwa physical fit na pia unaepusha maradhi yasiyokuwa yanaambukiza, kwa mfano tuseme kisukari, pressure, unakuwa unaepuka nayo, na pia unakuwa na afya nzuri ya akili, tunaweza kuparticipate vizuri darasani.
Kwanza, michezo kwa vijana inaepusha vijana kujihusisha na mambo mengine ambayo hayafai, kwa sababu muda ambao ungeutumia kufanya mambo ambayo hayafai katika jamii unautumia muda huo katika michezo. Kama leo hii leo ni Jumamosi, lakini tupo hapa, tumekutana hapa viwanja vya Uhasibu Arusha kwa ajili ya kuadhimisha ili
Twende mama, unapita kwenye kii yenyewe, yani wewe tu.
Okay. Kuadhimisha ili bonanza la ukimwi duniani kwa ajili ya siku ya ukimwi duniani. Imetukutanisha chuo cha Uhasibu Arusha pamoja na City College. Sisi vijana tumekutanika kwa pamoja hapa, tunaadhimisha michezo ambayo tutakuwa tunacheza michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, mpira wa wavu na mpira wa pete. Kwa hiyo muda ambao tungeutumia kwa vitu ambavyo havifai, muda huo huo tunautumia tukiwepo uwanjani tukifanya mazoezi na kushiriki kwa pamoja katika michezo mbalimbali.
Chuo cha Uhasibu Arusha ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Fedha. Ramadhani Mvungi, Azam News.